Okay, yesterday was a long day, but today it's a good day. Mi nikwambie tu tuko na Foby kupitia Moshi FM Online TV. Mi naitwa Olga. Yes, kwa hiyo chill hapo hapo usiondoke, lakini make sure una subscribe, lakini pia pitia zile post mbalimbali, unaweza kushare, kulike ama pia kucomment if ukiweza. Bwana Foby, mambo vipi?
Fresh
Mzuka.
kabisa.
Unajisikiaje kwa pande hizi Kilimanjaro, Moshi?
Mara nyingi mimi najisikiaga vizuri nikija Moshi, na ni sehemu ambayo waga natamani sana nipate madili nije. Kwa hiyo nikija kama hivi na enjoy upepo mzuri, fresh yani.
Watoto hujawaona mwanangu, au ndo mzungu ankuchanganya?
Na watoto kiukweli wa Moshi sijawaona bado.
Mpaka mimi hujaniona Foby?
Nimekuona lakini wewe umewaiwa nahisi.
Okay, Foby, tunataka tuangalie kuhusiana na EP yako ya Myself and I ambayo umeiachia, ina ngoma kadhaa. Yeah, tuanzie hapo kwa sababu tunakumbuka ilikuwa ni mwezi Disemba hivi I think ukapost kwenye zile social light ambazo unatumia kwamba wasanii wenzako wakupe time ya wewe kuachia EP yako. Yeah, hivi kweli waliheshimu kile ambacho ulikizungumza?
Kikawaida ukiwa msanii tu ambaye unafanya mziki mzuri hautumii kiki, inabidi uwe creative sana kwenye kutengeneza attention, umenielewa? Kutengeneza attention ili watu waweze kukusikiliza. Kwa akili ya kawaida hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kukuachia wewe siku 10 ufanye mambo yako. Yaani yeye akae tu wakati na yeye naye ni msanii. Na usanii inatakiwa mtu asiache gap, umenielewa? Kwa sababu unavyoacha gap mwingine anachukua. Kwa hiyo nilifanya vile maksudi, nilijua dunia itastuka kwa sababu inawezekana mimi ndo mtu wa kwanza duniani kusema vile. Hakuna mtu yeyote kokote, hamna. Kwa hiyo nilifikiria nikasema nitafute kitu ambacho kitafanya watu waweze kuifuatilia EP yangu, umenielewa? Ndio maana nikaamua kuandika vile kwamba jamani, wasanii na mashabiki, nipeni siku 10 tu mimi mnisikilize EP yangu na mshare na nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mwenyewe uliona reaction ambayo ilikuwa, watu wengi sana wali react, wengine wakawa wanaponda, wengine wanasifia, umenielewa? Kwa hiyo ile ndio nilikuwa nahitaji.
Well, Myself and I imefikia wapi mpaka hivi sasa?
Inasogea taratibu. Mimi mziki wangu bana sio ile miziki ambayo itakuja tu ghafla, kwa sababu pia nimegundua uandishi wangu na ndio maana unakuta mziki wangu mimi unaishi sana. Yaani mziki wa miaka 5 nikikuwekea hapa sasa hivi unaweza kusema nimeutengeneza jana, na hiyo ndo karama ambayo namshukurugu sana Mwenyezi Mungu kwa kunibariki kitu kama hicho, kuishi na kutengeneza muziki ambao unaishi muda mrefu. Kwa hiyo EP yangu inaenda taratibu na napenda hiyo. Yaani kwa sababu unajua kitu kinachoenda taratibu kinachelewa na kinadumu, sio unanielewa, kinadumu muda mrefu kikifika sehemu yake. Kwa hiyo na nawashukuru watu kwa support yao. Jina la Me Myself and I limeenda sana na EP na inafanya vizuri kiukweli.
Sure. Yes, Myself and I lakini ilitokana na nini Foby? Yeah, tuanzie hapo.
Me Myself and I nilikuwa naangalia vitu vingi kwa sababu unajua mi tangu nianze game sikuwahi kuwa na management, sawa, mpaka sasa hivi, na ni kitu kigumu sana. Hauna management lakini unaenda sawa na watu ambao wapo pia kwenye management, unakaa nao kwenye top 10, top 20 na sehemu mbalimbali, umenielewa? Kwa hiyo si kitu kidogo, alafu ni peke yangu, sina jopo la watu kwamba bana leo Mchomvu njoo bana leo hata tusikize hizi ngoma 10 tuachie ipi bana nini. Mimi tu mwenyewe nikiamka asubuhi bana nataka niachie ngoma kesho, naandika makaratasi. Mtindo wangu mimi naandikaga makaratasi kwa sababu kuna majina ya nyimbo zangu na nyimbo nyingi sana ndani. Kwa hiyo naandika karatasi, labda niokoe, sijui uno, sijui nini, sijui muda, kitanda.
Kitanda.
Mbona nakitaja sana kitanda? Kitanda, umenielewa? Kwa hiyo naandika hivyo alafu na pekecha nazidondosha chini, nitakayoiokota ndo naiachia, kwa sababu ngoma zangu zina, kila ngoma ina quality. Kwa hiyo Me Myself and I ni kwa sababu tangu nianze hii ndo EP yangu ya kwanza, lakini pia Me Myself and I tangu pale nilipoanza mpaka sasa hivi hapa nilipofikia, Me Myself and I Ndio maana pia kwenye EP sikuweka collaboration yoyote. Nilikuwa peke yangu. Kwa hiyo hiyo ndo kwa nini ilitokea ile me myself and I, kwa sababu hizo yani. Yeah.
Yes, tunafahamu kwamba umekuja Moshi Kilimanjaro kwa ajili ya performance ambayo iliyapewa kwa siku ya jana, ambayo yeah, ilifana to be honest. And then Foby, ukiachana na cloud ama audience ya mashabiki zapo unapokuwa kwenye stage, unapotawala pale, ni kitu gani kingine ambacho kinakupa vibe ukiachana sasa na hao mashabiki?
Yaani mziki wenyewe mimi ndo unanipa vibe katika maisha yangu, kwa sababu mimi situmii kilevi chochote. Kuna watu wengine wanatumiaga hizo vilevi kwa ajili ya kuboost, labda wanasemaga wenyewe aibu, umenielewa? Au wanavaa miwani mieusi ili wasionane sana mashabiki, lakini mimi navaaga nyeupe kama hivi unavyoniona nikiwa stage usiku.
Kitu wa
Yeah. Kwa hiyo mziki ule ndo unanichanganya sana. Mimi hamna kitu kinanichanganya kama mziki. Hata wanawake hawanichanganya. Mziki unanichanganyaga sana. Mimi ukitaka kunivuruga nivuruge kwenye mziki wangu. Kwa hiyo naupenda tu muziki. Na ndio maana mara nyingi napendaga kutoa somo kwa watu kwamba kama unafanya muziki, sawa? So unaona mimi sigombani gombani na watu. Nafanya tu muziki wangu. Watu ndio wanasema kwamba Foby kama underrated na nini, lakini ana muziki mkubwa mzuri. Lakini sijawahi kupanic kama wengine, yani mtu tu ana panic, anafanya hivi au anaamua kuacha muziki au nini, umeelewa? Kuna kitu kimoja watu wajifunze kwamba penda unachofanya. Yaani mimi muziki naupenda, upo kwenye moyo wangu. So ukiuchukulia muziki ndo maisha yako, hautogombana na mtu kwa sababu utakuwa unaufanya, mtu aangalie, asiangalie. Wewe mwenyewe ukiangalia unaupenda. Kwa hiyo mimi ni shabiki wa mimi mwenyewe kabla ya mtu mwingine yeyote yule. Umenielewa? Kwa hiyo hata mtu asielewe, mtu afanye nini, I miss you me. Na enjoy. Yani nikitoa tu wimbo nikiweka Instagram, nikiweka YouTube na enjoy sana. Kwa hiyo nikiwa stage kitu kinachonipa mzuka ni ule mziki. Ukianza tu, yani ngoma yangu ikianza tu nende nende, napagawa sana.
Yeah, Foby, nimekusikiza vizuri kwenye maelezo yako. Umesema kwamba yani hata wanawake hawakusumbui kama vile ambavyo unakusumbua mziki. Kwa hiyo nataka kutuambia yule mzungu wetu vipi? Akusumbui kabisa, yani akupasui kichwa.
Mzungu hajawahi kunisumbua kabisa, hajawahi kunisumbua. Mimi yani ukinisumbua, yani nikiona unaingiliana na ratiba zangu za muziki, bora nikuache. Nitamtafuta mwingine ambaye ataendana na ratiba zangu za muziki. Kwa hiyo mzungu anisumbui.
Asa mimi sijaelewa Foby. Ina maana siku hizi yani naona mostly baadhi ya wasanii yani wamekuwa wakitafuta mabebe fulani hivi wa Kinyamwezi sana, ushaelewa? Yeah, tunamuona pale Konde Boy ana ile manzi yake ya kuitwa Habi, yeah, lakini pia tunamuona mtu mzima ama Msodoki, yeah, kutokea pale Mwanza, naye pia yuko na mzungu wake, yes, na vitu kaa hivi ibana. Sasa kwani wabongo mjawaona au vipi? Yani wadada kibongo, yes, yani inakaje hii?
Hapa sikwambie mtu, mimi nawapenda sana wadada wa kibongo. Na kwanza nyinyi mnajua, yani tunawapenda na mnajua mambo mengi sana nje na ndani ya uwanja. Kwa hiyo tunawapenda, lakini sema si inatokea lazima kubadilisha kidogo, kubadilisha badilisha kidogo nani.
Wacha.
Lazima uangalie na upande mwingine wa duniani unakuaje. Sasa unakaa tu wewe mtu umezaliwa upo tu black black ya, lazima uchange kidogo, uangalie na tabia za watu. Umeelewa? Kwa hiyo hata kwa wazungu mimi nimejifunza vitu vingi. Alafu isitoshe mimi sio mtu kama nilivyokuambia wa kiki kiki. Yaani mzungu angekuwepo naye msanii mwingine kuda deki mngekoma. Lakini mimi sina mambo hayo. Na uweze mimi leo exclusive kwako. Mimi ni mzungu wangu wa tatu.
Wow.
Lakini sio mtu wa kupost. Lakini huyu manzi anapenda sana kwenda out, umeelewa? Anapenda sana kujiachia, kwa ndio maana mimi nafuatana naye, lakini mimi sio mtu wa kwenda klabu, sio mtu wa kwenda bar, ndo kama hivyo sinywi sivuti. Kwa hiyo sionagi sababu ya kutoka toka out. Hata wale wengine, kuna mmoja alikuwa hivyo hivyo Mjerumani na mwingine alikuwa Mcroatia, umeelewa? Lakini wale walikuwa sio watu wa kujiachia, wapende outing, wapende, wanapenda tu ndani mapenzi yale sana. Mimi mambo hayo si ndo mwenyewe, kwa hiyo tulikuwa tuna enjoy
Bwana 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 Foby.
kabisa. Kwa hiyo
Na mara nyingi wanasemaga kwamba mtu akiwa ile avuti, ushaelewa, ya sio mtu wa vyombo sana, ya yani anakuwaga ile ya vibe lake tuseme inakuwaga ile katika yale mambo, na umetuthibitishia unajua.
Sasa usije ukalipeleka kwenye ile umalaya, hapana. Umenielewa? Yaani si kwamba usipokunywa au usipovuta ndo unakuwa hivyo. Mimi mbona sina tabia hizo? Hata nyinyi wenyewe jamani mashahidi mimi. Ningekuwa na tabia hizo hata mitandaoni ingekupo. Yanaibuka tu. Unajua kuna vitu unaweza ukavificha lakini baadaye vikaibuka. Wadada wenyewe wanajitokezaga kwamba mimi huyo sina, lakini mimi haujawahi kusikia story yoyote. Mimi sio wa hivyo, lakini nikiwa na mtu mmoja nampenda sana. Alafu hakuna raha, nikwambie ukweli, hakuna raha kama moyo wako uwe na mtu mmoja. Kwanza hauna pressure, usumbuki simu yako, yani unaiacha tu, lakini ukiwa na watu, hata ukiwa na mpenzi wako uenjoy, niamini mimi. Yani ukiwa na watu hivi nini, ukiwa na umekaa na mpenzi wako hauenjoy kwa sababu kila call inayoingia unaanza kuichungulia kwanza, sasa mambo gani. Kwa hiyo mimi sio hivyo, lakini nikiwa na mpenzi nampenda sana na nayajua hayo mapenzi.
Oyo, bwana kupitia Moshi FM Online TV, Foby ametuambia kwamba anayajua mapenzi. Bana, hatari sana. Asa Foby, uko kwenye industry kwa muda mrefu kidogo, inawezekana una experience ya baadhi ya mambo, shaelewa. Yeah, sasa hebu tuambie ni kitu gani kupitia industry ya Bongo Flava yani unakereka nacho, unatamani kingeweza kubadilika ili mwisho wa siku mambo yaende?
Vitu ni vingi sana ambavyo nakereka navyo na vitabadilika. Na nashukuru tu miaka hii mambo ya MIRABAHA imeanza, ndio vitu ambavyo vilikuwa vinawakera sana watu wengi. MIRABAHA imeanza, angalau imepunguza spidi ya hasira za watu. Kuna mambo mengi yamefunikwa baada ya MIRABAHA kuanza. Kwa hilo tunashukuru, lakini tu kwenye hilo MIRABAHA inatakiwa kuwe na haki. Umenielewa? Kuwe na haki, wasilabdie, si unanielewa? Yani kwamba tu huyu nani huyu AY, sema tusipompa huyu ujue mkongwe huyu, huyu tumpe. Huyu nani Foby, unaongoa tumwekee tu nyimbo mbili, huyu nani, huyu Alikiba, huyu sema tusipompa watu watatusema na mashabiki wengi. Huyu nani, umeelewa? Hizo hazifai. Kama hii iliyopita, yani haikuwa, nitawapongeza, lakini sema haikuwa sawa. Yani kuna watu hawakuwa registered lakini wamepata hiyo nini MIRABAHA. Umenielewa? Kwa mfano mimi wameniandika nyimbo zangu mbili. Ndio nimekula MIRABAHA kwa nyimbo mbili. Wameweka Kutamu pamoja na Sina Muda. Sina Muda ambayo hata sikuwahi kuiachia official, umenielewa? Hapo ndo utagundua kuwa walikuwa wanaamua tu huyu tumpe hivi, huyu tumpe hivi. Wapate vile vinasa sauti kweli kwamba ngoma za Foby zinapigwa Moshi FM. Ngoma za Foby zinapigwa hapa. Ngoma ya Foby imepigwa leo kwenye basi. Kwa hiyo wenzetu wana hicho kifaa cha kukusanya. Umeelewa? Ni kwa mfano ngoma yangu ikisajiliwa tu, popote itakapopigwa ile kodi inasoma kule. Kwamba ngoma ya Foby sasa hivi kuna bodaboda anaendesha, kuna jamaa wa bodaboda inapigwa kwenye bodaboda kule inajicount. Sio, unanielewa? Kwa hiyo tupate hivyo vitu itatusaidia sana, lakini haya mambo ya kulabdia tu kwamba huyu tumwekee nyimbo mbili, huyu tumwekee nyimbo ngapi? Nimekutolea mfano mimi mwenyewe, sijataka kumtolea mtu mwingine mfano. Nimewekewa Sina Muda na Kutamu. Na wamesema wameanza kulipa kuanzia Januari, sijui, umeelewa? Haya, mimi kuanzia Januari nimetoa Ode, nimetoa Kutamu, ni ngoma yani ni zimepigwa mpaka nchi za nje. Lakini ngoma zilizoandikwa ni hizo chache. Na wameandika ngoma 3 years back. Wakati 3 years back kuna Niokoe, kuna Kitanda, sijui unanielewa? Lakini pale hazipo na zime take over. Kwa hiyo ni kitu ambacho wao wanatakiwa waangalie kwamba si pia tunajua na tunaona kila kitu. Kwa hiyo kuwe tuna haki, watafute vifaa. Kama wameamua kuanza kulipa MIRABAHA, basi natakiwa watafute vile vifaa maalum kama wanavyotumia watu wengine ili kuwe na haki.
Yeah, kwa hiyo kwenye ile list line ya wale wasanii waliojipatia MIRABAHA, so ilikuwa ni chopeka chopeka, yani wamepachikwa tu eh. Kwa mujibu yako, kwa mujibu lakini au
Ni kiukweli mimi siogopagi kusema napoona kuna kitu cha ukweli. Kwa nini nifiche? Mimi sijawahi kuwa mnafiki kwenye maisha yangu, na ndio maana unakuta naishi straight na kila mtu kwa sababu sijawahi kuwa mnafiki. So hilo swala ni kweli kama walichomeka chomeka watu. Yaani walikuwa wanaangalia tu kwamba huyu ni mtu fulani tumweke, huyu mtu fulani tumwache, huyu mtu fulani. Sasa kwenye hiyo MIRABAHA Mondi hayupo.
Wewe una Mondi nyimbo zake yani ambie, lakini hayupo kwenye MIRABAHA. Kwa sababu gani? Umenielewa? Kwa hiyo yani kuna vitu
Wewe uko kwenye industry unajua, hebu niambie sasa hii kwa nini sasa Mondi hajachopekwa hapo kama alivyochopekwa wengine?
huko mimi sijui sasa. Huko mimi siwezi kuingilia, lakini mimi naongelea tu ile haki kwamba kama wameamua kuleta MIRABAHA, si tunashukuru sana, lakini watafute vifaa maalum ambavyo vitasema ukweli kwamba bana, kweli ngoma za huyu zinapigwa hapa, hii ngoma za huyu zinapigwa hivi, zinakuwa hivi. Mimi hakuna ngoma yangu ambayo miaka hii mingapi haijaingia kwenye top 10 au top 20 ya radio yoyote. Umenielewa? Kwa hiyo kama zinaingia kwenye top 10 na top 20, kwa nini iandikwe ngoma ya miaka mitatu nyuma? Sijui, lakini ndo kitu ambacho mimi naona inatakiwa kurekebisha tu.
Yes, bwana Foby amepasuka, amefunguka mbaya mbovu kabisa kupitia Moshi FM Online TV. Yes, okay. Foby, unajua jana kupitia wizara husika na Baraza la Sanaa Taifa BASATA wameachilia majina watakaowania tuzo kwa this year. So unakumbuka miaka takriban almost kaa 7 hivi ya hajafanyika tuzo kupitia Baraza la Sanaa BASATA, lakini pia wizara husika ya tamaduni, sanaa na michezo wameachilia majina ya wasanii watakaowania tuzo. Na kwanza kabisa walikuwa wanataka wasanii wenyewe waende wakajiandikishe, umeona? Yaani unapeleka kazi zako, mwisho wa siku unapangwa maybe katika category, wewe utakaa hapa, utakaa hapa. Wewe vipi? Maana nimekutafuta kweli sijaona jina lako kwanza.
Hauwezi kuliona pale jina langu. Mimi nasubiri mambo yachangamke. Naangalia kwanza mwaka huu mambo yakiwa fresh, mwakani nitaingia. Mimi sipendagi, yani unajua tuzo inapandisha brand na kushusha. Sio, unanielewa?
Na maana gani hapo? Inapandisha na kushusha.
Yeah, inampandisha mtu aliyepata, lakini wote waliokosa kwenye hiyo category wanaonekana hawajui. Japo huwa wanasema wote ni washindi, lakini yale ni maneno ya kupeana moyo. Umenielewa? Mimi nasemaga ukweli tu. Kwa hiyo nasubiri nione ni safi wamefanya kitu kizuri, tulikuwa tunasubiri tuzo. Mwaka huu mimi nitaenda tu kushuhudia watu wanapochukua tuzo, lakini nitapima, nitaangalia okay, iko hivi, iko hivi, iko hivi, iko hivi, iko hivi. Mwakani utaniona kama itakuwa fresh.
Okay, sawa, tumekusoma Foby. Lakini kuna kitu nilikutana nacho kwenye social media wakisema kwamba kati ya remix na origin version, origin version inakuwaga kali sana kuliko remix. Wewe kwa upande wako vipi? Sababu una ile kutamu, kuna kutamu origin na kutamu remix. Sasa wewe unaenda wapi kati ya origin na remix?
Watu wengi au kwenye mziki wetu ilikuwaga hivyo. Yaani ilikuwaga hivyo na mimi ndo nimekuja ku prove wrong kwenye hicho kitu. Zamani ilikuwaga tunaweza tukatoa ngoma OG zikawa zimefanya vizuri sana, lakini remix tunaharibu. Umeelewa? Remix inatakiwa ifanyike kidogo tofauti na ile ilikuwepo mwanzo, lakini si remix tunaiachaga kama ilivyo, au unaweza ukamweka tu mtu au ukafanya hivi, si unanielewa? Kwa hiyo mimi nimewaweka watu tofauti wa ndani na nje ya nchi kwenye Kutamu Remix. Kutamu Remix ni kali sana, kali sana, japokuwa wakati nataka nianze kushoot kuunganisha vipande vya video, kwa sababu wale watu wote walishashoot huko kwao, wakanitumia kama wale wa Ghana, sijui Kenya, sijui wapi, wakanitumia tumia maklipu yao ya video ambao wameshoot kule, lakini mimi huku ndo yakatokeaga matatizo fulani hivi kifamilia. Kwa hiyo ikabidi niegemee sana kwenye familia kuliko kuegemea kwenye nini, kwenye muziki. So nikaachana na ile vitu. Kwa hiyo Kutamu Remix ni kwa kali sana na ilikuwa nakuja moto. Hata hao wenyewe watu wa nje walikuwa wananiambia bana huku inapigwa sana na nini. Kwa hiyo kila mtu anaulizia msanii, umenielewa? Yaani watu wamekalishana. Kwa hiyo kwangu mimi Kutamu Remix ni kali sana. Kwa sababu ni jamani, muziki ni mtamu. Nyie club kuna noga na kuna vitoto vikale, ndo kinachonichanganya. Lakini huku ni jamani, muziki ni mtamu, mtamu. Nyie club kuna noga, kuna vitoto vikale, ndo kinachonichanganya. Kutamu tamu club, Kutamu club na vile vitoto. We remix kali.
Oye, oye. This is a 2022, any more to come because the future is waiting for ya Foby. Yeah.
Of course mimi siwezagi kusema malengo yangu kwa sababu niliwahi kuyasema karibu mara mbili afu watu wanakuibia malengo.
Kwa hiyo yeah.
Wey, nani huyo tena?
Hamna.
Can you mention it?
Ah, ah, hamna.
Can you?
Hamna. Kwa hiyo Hapana, mi sio mtu wa hizo bla bla sana, yani kwamba mwaka huu mimi nitafanya nini sijui na hamna.
Please, Foby.
Ni kawaida tu, mi nitaishi maisha yangu ya muziki, lakini tu watu, yani ninachoweza kuwaahidi ni kwamba sitowahi kuanguka kimuziki. Yani kimuziki mi sifi leo wala kesho, labda nitakufa kiuhai. Kwa hiyo watu niko nao sana na wategemee kupata content ambazo hata nisipotoa leo, umeelewa? Umeona kama ngoma nayoitoa wiki hii inayokuja, nafikiri ni content ambayo hata nikiacha miaka 10 hamna mtu anaifikiria. Niambie wewe kwenye ngoma zangu zozote zile, yani hata kwa mfano Kitanda hiyo Niokoe au Bwana Mkubwa au Baba Muda, yani ni idea ambazo umo umo kwenye mapenzi lakini ni za tofauti, sijui unanielewa, ni tofauti na mapenzi ambayo watu wanaimba kila siku.
Muda.
Huo ndio utofauti wangu mimi kwenye game ya music na nitaendelea kuwapa hivyo vitu. Kwa hiyo nakupa wewe exclusive, hata sijawahi kuposti, sijawahi kufanya nini. Next week nafikiri naachia ngoma ambayo ni content, sijui unanielewa, ngoma ambayo ni content, na mwaka huu utakuwa wa collab zaidi kuliko ngoma zangu mwenyewe, umenielewa, za peke yangu. So collab zitakuwa nyingi sana mwaka huu, watu wategemee hivyo. Na hiyo wiki ijayo watu wa subscribe kwenye akaunti yangu ya YouTube, wenyewe mnanijua, sina haja ya kujielezea sana. Ni content moja noma sana, na kutakuwa na mbishano mkubwa kati ya wanawake na wanaume. Tena naweza nikaanzisha vurugu la dunia kwamba mkionana wanawake na wanaume sasa mnaanza yani mnadindiana, yani umenielewa hivyo.
Yeah, thank you so much, Foby.
Na mimi nashukuru sana aisee.
Yeah, una kitu gani cha kuambia washikaji wa Moshi FM Online TV?
Nawapenda sana na always mi napendaga watu wanao support good music. Si lazima mumsupport Foby. Foby anaupenda tu muziki na maisha ya muziki, yani muziki ndio maisha yake. Napendaga sana wasupport watu wengine zaidi. Unajua mimi napendaga wenzangu waende zaidi kuliko hata mimi. Chukueni Ibra Nation mpelekeni, wachukueni watu wengine kina Alice Kela, kina nani, wachukueni wale watu.